Bwana Yesu apewe sifa sana, wapendwa watoto wa Mungu. Ninawasalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa kuleta mahitaji yako, wewe ambaye ulileta mahitaji yako, naamini ya kwamba Mungu anakwenda kufanya jambo jipya juu ya maisha yako. Wewe ambao uliovunjika moyo, uliokata tamaa, usikate tamaa kabisa. Kupitia maombi haya, ungana pamoja nami, ninakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja tena mbele zako nikisema asante kwa neema hii ambayo Bwana umeifanya. Ni kwa neema yako bali Bwana tukushukuru Bwana kwa maana upo upande wetu. Tunasema asante kwa maana umetulinda tangu majira ya asubuhi, mchana, jioni hata kufikia wakati huu wa leo, usiku huu wa leo. Ni kwa neema yako tunasema asante. Baba, ukaonekane juu ya ndugu yule ambaye anapitia changamoto, ukaonekane juu ya mpendwa yule ambaye anapitia mateso, yule ambaye anapitia mateso. Baba, ukaonekane juu ya Gertrude ambaye anateseka na magonjwa, ambaye anateseka na magonjwa. Bwana Yesu, ukaonekane ukamponye pale ambapo panapomtesa Gertrude kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Nami ninatamka kibali na kuinuliwa kiuchumi pamoja na kupokea afya njema. Ukaonekane juu ya Grace Kavinza, anateseka na maumivu makali. Pale ulipogusa eneo hilo ambalo nakutesa Grace Kavinza, ninatamka uponyaji ukapenye juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa maumivu yakapate kuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yakachie upesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Onekana juu ya Muse Walema ambaye anapitia changamoto. Baba, ukaonekane juu ya maisha yake kuanzia sasa, chochote alichopoteza kikarejeshwe sasa kwa jina la Yesu. Nami ninatamka urejesho juu ya kiuchumi, urejesho juu ya afya yake, urejesho katika jina la Yesu Kristo. Pia Bwana ukapate kumponya juu yake kwa jina la Yesu Kristo, ukampe uzima na uponyaji kwa damu yako ya thamani.